Niende kwake
Nitafanya hivyo.
Kitio Mika kutoka kule Turkana. Najua pia Radio 47 kule ipo Ange, actually yupo Mary ambayo unichekesha siku zote. Kitio, una kipi kutoka kule?
Nam, asante sana mwenzangu Liz Mutuku. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Bila shaka siku hii ikiwa ni siku ya maadhimisho ya redio duniani, kaunti hii ni mojawapo ya kaunti ambazo inaadhimisha siku hii, na baraza la vyombo vya habari nchini MCK imeweza kuandaa warsha ya kuweza kuwafunza wanahabari kuhusiana na siku hii muhimu, na bila shaka tutakuwa tunazungumza na mmoja wao akaweze kutuelezea je, wanafanya nini katika kaunti hii na vile vile kukutana na wanahabari. Pengine karibu sana hii ni TV47, na pengine ukianza kwa majina, siku hii muhimu, je, leo baraza la vyombo vya habari nchini imeweza kuzuru kaunti hii, je, mnafanya nini? Anza kwa majina.
Asante. Jina langu ni Mecha Joseph, nafanya kazi na Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya, Media Council, kama mratibu tawi la Nakuru. Na hii leo tumeandaa warsha ya kuhimizana na kuweza kukuzana, kuweza kuelewa zile kanuni ama kujitambulisha na vile vile kujifahamisha na kujikumbusha zile kanuni ambazo tunastahili kuzitumia ili kwamba redio iwe kama chombo muhimu katika kuelimisha jamii na vile vile kufahamisha.
Pengine tumeona umekutana na wanahabari, je, mbona ikawa wanahabari na isiwe tu pengine wananchi?
Kwa sababu tunasherehekea siku kuu ya redio duniani na wanahabari ndio wako na mchango moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba wanapeperusha habari ambazo zitamsaidia mwananchi kwa njia moja ama nyingine katika kufanya uamuzi na vile vile kuwaelimisha. Kwa hivyo tumewa target hawa wanahabari kwa sababu kupitia kazi yao tunaamini ya kwamba masuala ya uwajibikaji, masuala ya elimu ya jamii, masuala ya kuhakikisha kwamba tunajikuza kiuchumi, hayo yanamwathiri mwananchi wa kawaida kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo tunapofanya hii kazi ama tunapowaandaa ama tunapowafunza hao wanahabari, tunaamini ya kwamba kazi yao iko na mchango wa moja kwa moja katika kumsaidia mwananchi.
Pengine kuna tuje katika swala hili la akili unde ama AI ambayo imekuwa ama mojawapo ya teknolojia ya kisasa. Je, hii imeathiri namna gani ya sekta ya redio nchini?
Mfumo huu wa AI uko na mazuri yake na pia upo na changamoto zake. Hii leo tunaangalia haswa umuhimu wake katika kazi zetu kama wanahabari, kwa sababu tumeambiwa ya kwamba isiwe kwamba AI imekuja kuchukua kazi zetu, lakini AI imekuja kusaidia na kurahisisha jinsi ambavyo tunafanya hii kazi, kuifanya rahisi iwapo tunapeperusha habari na mambo kama yale. Kwa hivyo tunaangalia haswa jinsi ambavyo tunaweza itumia hii AI kwa njia ambayo inastahili, tukizingatia masuala ya copyright, tukizingatia masuala ya kuleta ile human face katika kazi zetu ambazo tunafanya, lakini pia tunaangalia zile changamoto kwamba inaweza changia katika ule uzembe kwamba tuwezi fanya kazi yetu kwa njia ambayo inastahili, ama tunategemea zaidi 100% AI kutusaidia ama hii akili unde kutusaidia katika kazi zetu, na hiyo kidogo inaweza leta pia shida ambazo tunaweza sema kwamba ni hata kukosa ule uhakiki wa maneno kwamba yeah, ndio.
Kuna swala hili pengine, kwa nini redio bado ingali na ufuasi mkubwa ama inapendwa zaidi katika taifa letu?
Hata kama maybe kuna hii mifumo mingi ama teknolojia pia imeadvance kidogo, bado redio iko na ule mvuto mkubwa na inatumika na halaiki ya wananchi, kwa sababu redio kwanza ni rahisi kuipata, tunaweza isikiza kwa simu, inaweza shika mawimbi yake mpaka mashinani, na watu wengi sana wanatumia, hata wale ambao hawana uwezo wa kuwa na hizi smartphones ambazo wanaweza tumia kupata habari mtandaoni. Kwa hivyo wanategemea sana redio, na katika unajua kuna ile bado ule uaminifu kwamba redio bado ndio chombo cha kwanza ambacho kilianza kutumika katika kutangaza, na hivyo kuna ule uaminifu kutoka kwa taifa ama kwa umma kwamba redio bado iko na uongozi.
Naam, nashukuru sana kwa kuzungumza na TV47. Liz, pengine zungumza, songea hapa hivi. Majina yako wewe binafsi ni nani, na pengine leo taifa linaadhimisha siku ya redio duniani. Je, wewe unajihisi namna gani?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Steven Akua, mimi ni mkazi wa Lodwar, kaunti ya Turkana.
Kwa hivyo leo nimeweza kujiunga na Wakenya wenzangu na watu wote ambao wanapenda redio kama chombo cha habari ambacho inawasilisha habari kwa wengi. Na mimi nimefurahi sana kwa sababu redio imetambulika siku ya leo.
Na pengine wewe usikiza kwanza Radio 47?
Ndio, mimi husikiza Radio 47.
Pengine unapenda kipindi kipi hapo hivi katika Radio 47?
Kuna vipindi mingi katika Radio 47, lakini kuna zile ambazo napenda zaidi. Kuna ile inaitwa ya Penzi Mita ambayo ni ya breakfast show ambayo ni ya Emmanuel Mwashumbe pamoja na Alex Mwakideu, ambayo inatufunza mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano, especially sisi kama vijana, kwa sababu inatuambia kwamba tuweze kuwa waaminifu wakati kwa mambo ya masuala ya mapenzi. Alafu pia hiyo kuna ile inaitwa Maskani 47 ambayo ni show pia napenda sana ya Mbaruk Mwalimu na Bilimia.
Naam, asante sana Liza. Bila shaka kutoka kaunti ya Turkana, hawa wamekuwa ni baadhi ya wanahabari na viongozi kutoka baraza la vyombo vya habari nchini. Kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47.
Asante sana Kitio Mika kutoka huko Turkana. Ukiona Mary yule ambaye ni mwanasiasa shupavu aliniambia anaenda kukuwa gavana katika kikao cha hoja.